Kuhusiana na Simba, Simba Sports wanatishia amani eh? Namna ambavyo jana ile balaa. Uliwaona?
Wanatishia amani ya kuwaje?
Sasa nataka ubingwa wale.
Na Yanga nao sio wanataka ubingwa. Kwa hiyo Simba hana, yani Simba wala tumfikirii chochote yani.
Simba?
Hatumfikirii kabisa kwenye swala la kwamba anaweza akaitikisa Yanga.
Haya mambo anayofanya Libasse wewe unaona ya kawaida tu haya.
Yaani ya kawaida sana. Yaani ya kawaida sana. Yaani basi hana tofauti labda na wachezaji tu, labda tuseme kwamba na wachezaji tu wengine.
Nani yani?
Labda ana we Okello habari nyingine.
Ana tofauti na Okello?
Hana tofauti na labda tumtaje kule,
Nani Pacome?
hapana. Anaweza akawa labda Kaseke, labda anaweza kawa kama Kaseke.
Hebu subiri kwanza. Yaani nani ana?
Anaweza kawa kama Kaseke tu.
Nani? Nani unasema kama Kaseke?
Si huyo unayemsema?
Libasege.
Hana tofauti sana na nani huyo?
Wewe mzee wangu anataka kunitafutia matatizo. Yule amekuja Januari tu ana goli sijui 7 tayari.
Ana goli 7 sawa. Ndio anakuambia mambo ya bahati ya kupangwa. Kaseke hana bahati ya kupangwa.
Lakini unasema Libasse hamna kitu.
Libasse ni mchezaji ni ana kitu, lakini ana kitu kama cha kawaida tu.
Kama cha Kaseke hivi.
Kama cha Kaseke hivi. Hana tofauti sana na Kaseke.
Sasa wewe pale Simba pale mchezaji ambaye labda anakutishia amani nani? Kuna Mpanzu, kuna Anise Toura, kuna Libasegeye, wewe nani?
Sawa.
Kuna Chama.
Mimi mchezaji ambaye ananitishia amani pale, niweze kusema kwamba yaani kwa kufunga na niseme ni Kaseke. Na niseme ni Mpanzu. Mpanzu ndio mzuri zaidi.
Mpanzu ndo unamuogopa kuliko Libasse, kuliko Anise Toura. Mpanzu ndo akija Yanga utafurahi.
Sijui kama atakuja Yanga.
Lakini kama akija hivi
Kama akija nitafurahi, lakini kwa wachezaji hao wengine wataje hao sio. Kwa sababu leo kaa uangalie Yanga na Simba, Simba ana wastani wa goli 49 au 48 hivi.
hamna kitu.
Lakini Yanga leo anaongelea kwenye magoli 60. Sasa ukiwafananisha wachezaji wengine hawa,
Sawa, shikilia hapo mzee wangu, unaitwa nani?
mimi naitwa Fakihi.
Narudi, ngoja nije kwa ndugu yangu hapa. Mzee wa kazi, kwema?
Unyama ni mwingi kama dawa.
Uko vizuri? Bwana, nikaona gazeti la Majira, wameandika Simba ya mpumulia Yanga kisogoni. Sio kwa anamaanisha nini?
Tupo nyuma yake, akitoa mguu tunaweka mguu. Yaani unyama ni wote bo. Libasse Gueye mwamba mwanangu.
We Simba wewe.
Simba Sports Club chama la wana. Simba chama la wana.
Wana gani sasa?
Simba sala kama sisi.
Kwa Simba timu la Masela.
Timu ya watu, yani timu ya watu wajua mpira. Sisi watu wa siasa mani.
Kwa hiyo nyinyi mnajua mpira.
Tunajua mpira sana mwanangu.
Sasa hebu niambie, wewe ile jana ile walikuwa wanalalamika Mpanzu eti wanataka penalty. Ilikuwa penalty ile kweli au ndio mlikuwa mnalalamika?
Ilikuwa sio penalti ile, sio penalti. Ukimpira sio penalti, ila kiushabiki tu.
Ile sio penalty ile. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnaleta ushabiki lakini ile ilikuwa sio penalty.
Kelele tu za watu, lakini penalti sio. Lakini penalti ile Mpanzu ilikuwa unyama ni mwingi.
Yeah, sio penalty ile.
Ila sio watu wanazingua tu.
Hebu subiri sasa hebu kidogo. Kwa hiyo wewe Simba.
Simba Sports Club.
Na unasema ile Mpanzu sio penalty.
Na penalti ya halali bwana, penalti.
Sasa bora nichanganya penalty sio penalty.
Ni penalti.
Haya, shukrani mwana michezo. Lakini pia kuna mzee wangu hapa bana, mzee wangu kidogo. Salamu tu Haigombi. Shikamoo.
Marahaba.
Heri.
Inatosha.
Bwana salamu Haigombi na mwanaume ni pamoja na kujiamini na kwa shida inakuwa wapi mzee wangu?
Inatosha, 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 inatosha hiyo, inatosha.
Hiyo inatosha hiyo. Kwa Simba Yanga. Maana watu wa Yanga Simba ndio wajiamini. Wapi? Kwa Simba. Kwa Yanga. Haya bwana michezo ndivyo ambavyo inatokea mtu ukiwa hujiamini lazima kidogo utafute namna ya kujihami. Nasogea pia upande mwingine hapa, nisogee ndugu yangu, msogee hapa kidogo bana tuzungumze kidogo. Japo vipi kwema?
Kwema kwema.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mnyama Jangwani.
Ah, mimi Jangwani.
Wewe Jangwani. Jangwani ndio hamna amani.
Jangwani. Hatuna
Gazeti la Majira anasema mnapumuliwa kisogoni, Simba hawa hapa.
tunapomolewa kisogoni.
Yani bampa tu bampa nyie hapa, alafu Simba hawa hapa.
Ah, si hatupomolewi kisogoni. Yaani si hatuna pressure kwanza. Tunaona kwanza hapa tumejaa tu na Yanga tu. Yaani tuna furaha tu muda wote.
Mnaona Simba? Si hapo mwana Simba umemuona huyu hapa tena anasoma kwa karibu.
Simba wapo hawajiamini amini, naona wako mmoja mmoja hapa. Wewe unaona hapa wote Yanga wanaokuja hapa. Wote Yanga.
Oh, vipi hili swala la Dube vipi? Dube na Depu hilo unaonaje?
Wa Dube na Depo kwamba
Watu wanasema Dube na Depu nani apishe mwenzake?
mimi naona kama nani Depo tu ampishe mwenzake.
Depu ampishe.
Depo.
Juzi umemuona lakini alivyoingia lile balaa.
Nimemuona.
Yaani ile balaa pamoja na ile balaa unasema bado apishe.
Apishe tu yani.
Kwa nini?
Yaani
Au mpendi una chuki binafsi?
mimi kwa ujumla yani sina mapenzi naye sana. Yaani Dube
Ah, yani kumbe wewe yule Depu wewe hauna mapenzi naye tu. Yeye ajue asijue wewe huna mapenzi naye.
yani nani yani Dube mimi ndo namkubali sana. Yaani japokuwa hata kama anakosa kosa magoli mimi nampenda sana Dube.
Ah, yani Dube anakosa kosa magoli lakini una mapenzi naye.
Mimi na mapenzi naye tu basi yani.
Unaleta mapenzi kazini.
Yani na mapenzi naye, nampenda sana yule Dube.
Unatanguliza mahaba mbele. Utaiathiri timu ujue.
Hamna siasa ile timu. Siasa ile.
Utauponza?
Hamna, si ponzi.
Kweli?
Kweli.
Haya sawa, vipi lakini Simba unaonaje? Balaa.
Simba wana balaa gani? Simba wa kawaida tu. Wanatupumulia tu. Yaani kwa mfano kama kila mtu anamaliza mechi zake nani bingwa? Si bingwa Yanga. Bingwa Yanga. Yaani kila mtu akimaliza mechi zake bingwa Yanga. Sasa hizo pointi mbili sijui wanavyotufukuzia yani wala hata hazitupi pressure.
Kwa mna wasiwasi.
Hatuna hata wasiwasi. Simba wako vizuri, lakini kwenye swala la ubingwa hawachukui.
Sasa ubingwa?
Hawachukui. Wamejipata, wako vizuri, wanacheza vizuri, wana timu nzuri, lakini kwenye ubingwa watatusamee. Yaani tunachukua mara 5.
Basi sawa ndugu yangu, kwenye gazeti pale la Msimbazi pale kwa taarifa imeandikwa, ukiangalia kwenye habari picha wamemweka Faisal Salum na jezi ya Simba kabisa. Hii vipi kama hilo likitokea?
Wala haitupi pressure kama wakimchukua wamchukue, na hiyo kila siku wanaandika tu kwenye magazeti. Lakini mwisho wa siku hamna cha maana. Wanaishia tu kwenye magazeti basi.
Sawa, gazeti la Jangwani wanasema Fadlu hodi hodi Yanga. Wewe unaonaje Fadlu Davids, unatamani aje Yanga?
Fresh tu, hata kama akija sawa tu. Si kocha tu. Kocha.
Amefukuzwa huko Esfa, fukuzwa huko Raja.
Kama kifukuzwa akija Yanga yote fresh, si kocha tu anakuja kufundisha mpira. Ni swala la kawaida.
Basi sawa.